Mwanangu, namba mpya, namba ngeni zinanitafutaga. Alafu nashukuru sana kutafutwa namba mpya kwa sababu naona natengeneza platform nyingine, natengeneza watu wengine. Ila kitu cha kwanza ambacho namba ngeni ikiingia huwaga na react kama namjua. Imani kumjua yeye. Nitajitambulisha mimi kwanza, alafu nione je na yeye atarespond au vipi. Najua kupika mzee baba.
Ushawahi kuunguza chakula?
Ah, kuunguza hapo tumeunguza sana. Eh bwana, kwenye favorite food hapo mimi ukiniwekea mzigo wa tambi mwanangu, tambi na mchuzi wowote wa viazi, mimi kwangu mwake sana. Kutongoza wanangu, mtoto wa kike kuja ku express feeling hiyo imenitokea. Imenitokea ya, imenitokea. Way back hapo kidogo tu.
How did you respond to the situation?
Ah, naheshimu fikra zake, naheshimu hisia zake. Kumkataa mtoto wa kike sometimes inakuwa ngumu, lakini kwenye ulazima inabidi tumkatae, kwa sababu kama wao wanatukataa, kwa hiyo lazima kuwe na payback. Ah, lecture wanangu, lecture asubuhi, kwa sababu akili yangu inakuwa vizuri pale. Ukiniwekea mchana nasinzia. BFF. BFF ndo nini kwanza? Bwana hata sielewi. Hapana, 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 sijawahi na haitakuja tokea. Ah, high school, high school. High school kwanza nimepiga Umbwe wanangu. Yaani kama watu walikuwa wajui nimesoma Umbwe. Unajua? Ya Umbwe pale. Kujielezea nilikuwa mtu wa aina gani? Mimi nilikuwa mtu wa kawaida tu kama mnavyoniona huku. Lakini watu ambao walikuwa wananiona wanaweza kukuelezea vizuri nilikuwaje. High school. High school bad memory. Eh bwana eh. Ngoja nianze na good kwanza. Wanangu, wazee wa mila. Good memory ninaikumbuka ni ile ambayo tulipika kuku wanangu. Tukafuturu kuku saa 12 ile siku bado ipo sana, ipo sana wazee wa mila. Hiyo ndio kitu ambacho kipo. Vipo vingi lakini hiyo ndio kikubwa. Bad memories ile day ambayo wanangu kama 35 hivi wanapigwa paa. Bwana, ile siku ilikuwa ni sad sana. Shule nzima tulipoa kwa sababu hatukutegemea wanetu wanapigwa paa hivi hivi, alafu ilitunyong'onyesha in short. Five high school kwa five words. Ah. Bwana yeye hapo high school kwangu mimi kwanza ni family. High school kwangu ni family. Cha kwanza ni sehemu ambayo nimepata support kubwa sana kwa watu. Cha pili naweza nikasema uvumilivu. Nimejifunza sana uvumilivu, nimejifunza kuishi na watu kule na vitu vingine kama hivyo.
Okay, tuli drop bango WhatsApp tukawaambia watu waulize maswali pia. Na kuna wanako hapo wameuliza maswali wanahitaji wajibu.
Ah! Hey, tuondoke nayo mwanangu, tuondoke nayo.
Uko fresh, tudondoke nayo?
Ah, Ijumaa sijaenda wanangu, sijaenda. Nina sababu zangu mwenyewe, sijaenda Ijumaa.
Are you comfortable kuzitaja sababu zako ambazo zilikuwa?
Ah, wanangu hapana, hapana. Ila sijaenda tu. Najua Mungu atanisamehe. Hapana wanangu, sisumbui. Ila ni vile tu napenda kuchachi. Kama nawakera sana samanini, ila ndo hivyo mimi napenda kuchachi.